Moja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba ni Simba Ulaya pasi 800. Huyu hapa alizungumza na Ayo TV baada ya game kumalizika na kushuhudia timu yake ikipata ushindi wake wa kwanza baada ya kusuasua katika mechi tatu mfululizo, hususan ikishindwa kupata walau hata goli moja. Simba Ulaya ana nini cha kusema kufuatia ushindi mnono wa Simba dhidi ya Dar City?
Tumepiga stabila, tumepiga pasi 1,200,000. Pasi za kawaida na mpira wa kawaida kakaangu. Chama nafikiri si umemwona? Chama amerudi kama kawaida, alisema Chama si vipi watu tumeenjoy leo, tumefurahi kama kawaida kakaangu. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo wote leo tumeona kakaangu.
Masteka wa Simba wameweza kufanikiwa kufunga mabao kasoro John Bocco ameonekana kuwa kama tuseme na bahati mbaya hata katika mchezo leo amepata nafasi lakini ameshindwa kuzitumia.
John Bocco asikudanganye mtu aina yote. John Bocco ni captain wa kudumu Simba Sports. John Bocco kadiri muda unavyokwenda atazidi kukaa katika nafasi yake na watu waamini. Katika mfungaji bora John Bocco ndo atakuwa mfungaji bora kwa mwaka huu kakaangu. Mimi sina wasiwasi aina yote kakaangu. John Bocco ni forward mmoja hatari sana. Wale tu walikuwa wanaonea huruma. Unajua John Bocco ana mambo fulani kama Kikatoliki, wana bahati sana jamaa wale. Lakini John Bocco yani ni watu wenye huruma huruma fulani, lakini John Bocco yule pale leo alikuwa anapiga nyingi, leo kaonea huruma watoto wenyewe za simu wale unapigaje goli nyingi kakaangu.
Katoliki maana yake nini? Ndio. Una nini cha kuambia watani zako sasa? Maanake mmeweza kumfunga goli 6, mmeenda katika hatua inayofuata.
Wao walikuwa wanasema kwamba Simba kiwango chetu kimepotea, kimepotea. Simba sio kwamba kiwango kimepotea. Unaangalia timu yetu ya Simba Sports inacheza katika uwanja wa aina gani? Si umeona ule uwanja wa Morogoro, si kule Manungu. Wachezaji wanacheza mpira mara viluilui, mara si wale wadudu si wanaitwa nini. Sasa wachezaji wangu mimi hawajazoea mazingira yale pale. Unacheza mpira mara kuna kiluilui, maji yale yananuka, si yanasili kama maji taka. Kwa kweli sisi Simba Sports kutuleta kwenye uwanja kama huu, tunapiga tu mipasi mingi kama leo ulivyoona pasi 1,200,000. Sisi tumezoea viwanja vilivyotulia ndio tunaweza kucheza. Kwa hiyo kule sisi walituonea, lakini sawa, yote kwa yote tunashukuru, watupeleke tu kwenye viwanja wanavyotaka wao, lakini sisi ndio watetezi wa Tanzania na sisi ndio tunawakilishi wa Tanzania. Hilo halina ubishi na wala halina mjadala na wala halina kwekwe aina yote sasa.
Wanasema mpaka sasa hivi kwamba wapewe ubingwa wao. Kwa mujibu wa Haji Manara alisema hata mkifuta zile pointi 10 ambazo wamewaacha bado atakuwa mabingwa.
Yule unajua ni mhamasishaji. Wao wana mhamasishaji na sisi tuna msemaji. Kwa hiyo yule ni mhamasishaji, yeye anaongea, anajua kabisa moto wa Simba anaujua uko vipi. Wapewe kwa staili gani? Wapewe kwa staili gani? Wale watu waamini, wazee wamekutana leo, hawatoamini kitakachotokea mbele ya safari kaka. Hawatoamini. Kwa upe kama sipochukua nafasi ya 4, nafasi ya 5, mimi uhakika nao Isaa Dede. Tuombe uzima.
Jipige kifua kama kweli.
Kaka, haina kujipiga kifua, wana Simba tuongeze dua na wazee watulie na Simba tutulie. Ni slogan yetu ile pale, Simba nguvu moja, wasiwe na pressure aina yoyote. Kichwa cha nyoka kaka kibebi mzigo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, Kwale ya mwezi njiwa. Kwale ya mwezi njiwa.
Maanake nini?
Kwale ni wa shamba, njiwa ni wa mjini. Sisi ni watoto wa mjini, Simba Sports kakaangu.